What it do, what it does, mtazamaji wa Source TV. E bwana, wanaharakati wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi kutoka Kenya na Agatha Atuhaire kutoka Uganda, sema jina la Kiuganda hilo gumu kwelikweli, wameibua madai mazito ya kutiwa kizuizini, kuteswa na kudhalilishwa kingono. Jamani, kama wamepigwa nao, something so bad and evil, wakiwa nchini Tanzania. Wawili hao walikuwa wameenda kushiriki kwenye ile kesi ya yule kiongozi wa upinzani ambaye ni chairperson wa Chadema anajulikana kama Tundu Lissu, ambapo walikamatwa na maafisa wa usalama ambao waliwapeleka kwenye maeneo yasiyojulikana. Maeneo haya huwa ni hayako kabisa kwenye mapu, yaani hata ukamwambia mtu apin location inakuwa vigumu mno. Wamedai kuwa walilazimishwa kuvua nguo, kupigwa na kupewa maagizo ya kumshukuru rais wa Tanzania wakati wa mateso hayo. Something so evil and bad. Manake kufikia hatua ya kwamba wewe kama mshikaji pale unaamua kumwambia mwanamume mwenzio avue nguo, umpake mafuta ili umuingize certain objects, haipendezi hata kidogo, na ni jambo ambalo kwa upande wangu ama sisi watu kama Sons of Shanzu TV, Source TV tunalikashifu mno. Yaani sisi kama Source TV ni jambo ambalo tunalikashifu mno. Sasa leo kupitia vikao na wanahabari, Boniface alieleza kuwa alipelekwa katika maeneo tofauti akiwa amefungwa, akateswa na kulazimishwa kutoa kauli zinazomsifia rais wa nchi hiyo. Jamaa anasema kabisa hapo kwamba alikuwa anaambiwa alisema walitendewa kinyama kwa kutumia vifaa vya kigeni na hakukuwa na utaratibu wa kisheria uliofuatwa. Agatha kwa upande wake alisema kuwa walifunikwa macho, kupigwa miguu na kunyimwa hadi chakula, huku akimtaja mtu mmoja aliyefahamika kama Faustin Mafwele kuwa mmoja wa waliotoa maagizo ya mateso hayo. This is something so bad. Unajua mimi hata nilipotazama ile video kabla hata hawajajieleza, kabla hata hawajaeleza kwamba walipakwa mafuta kule katika mlango wa nyuma wakaingizwa hivi vitu, kabla hata hawajaeleza. When I saw the video of Boniface walking, nikajua tu huyu jamaa amefanywa, amekamuliwa huyu, amefunguliwa kisoda. Manake unajua pia it's not okay. Yani ni jambo ambalo nalikashifu mno. Niliangalia ile video, lakini kauli yangu tu ama mtazamo wangu ama mawazo yangu yakanambia tu huyu jamaa huku Tanzania amefunguliwa buti, huyu amefunguliwa kisoda. So I felt bad for him. Na hii kuja wazi kueleza kwamba ni unyama alifanyiwa kule Tanzania inamaanisha kwamba jamaa ana courage ya hali ya juu sana. Alafu waga wanasema pia hii ilitokea kwamba alibakwa, alinajisiwa. It wasn't something ambayo alikuwa ati anataka kufanyiwa. Sasa ni jambo ambalo tunalikashifu mno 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 mno. Out there mazee, yani I just don't know what to say to His Excellency Samia Suluhu, but it's my hope that you didn't have the knowledge of what was happening to this activist, kwa sababu kama ulikuwa unajua kabisa jambo gani linamtokea huyu jamaa na ukapuuzia, ukawa kimya eti kwa sababu you just want to punish him kwa kuingia Tanzania kufuatilia kesi ya Tundu Lissu, basi umefeli na umefeli mno. Kwa sababu binadamu unachokitendea mwenzio kinakurudia maradufu. E bwana, kwa wale wageni subscribe to our channel, turn on the notification so that uwe wa kwanza kupata updates zetu hapa ndani ya Sons of Shanzu TV, Source TV.